Ibada zetu pale nyumbani katika ujumbe huu. Mungu akubariki na akupe neema na akupe kibali. Na ni ujumbe ambao ni operation angamiza maadui ama maliza maadui. Yesu alisema watu walienda wakapanda ngano, basi wakapata magungu. Second Chronicles chapter 20 verses 10, tunaanzia hapo. Nyakati wa pili chapter 20, Nyakati wa pili chapter 20 verses 10. Brian, harakisha hapa. Nyakati wa pili, Second Chronicles chapter 20 verses 10 to 12. Na sasa tazama wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri. Nataka kuchange sasa ngea sasa hapa. Already tumeimba, nasikia kuchemuka. Already nimesha worship. Sikia vile maandiko hapa inasema. Haleluya. Asante Yesu. Asante Kristo. Asante Mwokozi. Inasema aje? Na sasa tazama Second Chronicles, Nyakati wa pili chapter 20 verses 10 to 12. Na sasa tazama wana wa Amoni na wa Moabu na mlima Seiri, ambao hukuwaacha Israeli waingie katika nchi yao walipotoka nchi ya Misri, lakini wakakugeukia mbali wasiwaharibu. 11.
Tazama jinsi wanavyotulipa wakija kututupa toka milki yako uliotuirisha.
Tazama vile wanavyotutupa. Sasa Jehoshafati hapa jamii yake ilikuwa ni kidogo, na alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na watu wengi. Wale mnakaa saidi hii, mrudi saidi hii ingine ndio niwaone vizuri. Kama umejificha sikuoni, rudi saidi hii. Unabii inaweza kuangukia tu mahali ulipo, uambiwe kesho utanunua gari. Rudi pande, wacha kujificha macho yangu. Huenda kesho kuna kitu kibaya kinatendeka na umejificha hapo nikose kukuona. Kama kuna mtu ako saidi ndamaa toa mtu pande hii arudi pande hii, nataka kuona kila mtu macho yake. Hapo sawa. Hata mnaogopa hizi vitu ziko mbele, si mnaogopanga nini? Na sasa angalia vile wanavyokuja kututupa na kutulipa. Jehoshafati alipoona kimeumana na mambo imekuwa mengi, wana wa Amoni na mlima Seiri wakainuka na wakaamua kuja kuchota mali yote na kwenda na mali yao yote. Kuna maombi inaitwa maombi ya kushtaki maadui. Hiyo ni maombi inaitwa ya kushtaki. Aindise baithela, bai mundu embetezi yake. Tazama vile wanavyokuja kutulipa, wakija kututupa toka miliki yako. Yaani wanakuja kutoa mali yao. Wanakuja kuchukua kila kitu ambacho walitafuta miaka mingi. Sasa Jehoshafati hapa anaomba maombi ya mashtaka. Kama vile Elijah alisema, Baba tazama, wameua manabii wako wote, nimebaki peke yangu mtumishi wako. Verse 12.
E Mungu wetu, je, hutawahukumu?
E Mungu wetu, utahukumu?
Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii wanaotujia juu yetu, wala hatujui tufanyeje,
Wala hatujui tufanyaje,
lakini macho yetu yatazama kwako.
Lakini macho yetu yatazama kwako. Verse 17 nasemaje?
Hamtahitaji kupigana vita.
Hamtahitaji kupigana vita.
Jipangeni, simameni, mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi.
Simameni tu,
Enyi Yuda na Yerusalemu,
Enyi Yuda na Yerusalemu, msiogope Wala msifadhaike.
msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi.
Unumile yulo. Watu wawili watatu tu wanisaidie maombi kesho, Monday, Tuesday na Wednesday. Nikiamka Wednesday hivi tu kitaumana. Watu wanisaidie tu maombi. Wacha leo niongeze, lazima niweke mahali tu. Kesho tokeni mwende. Maana Mungu atawapigania. Taka watu wawili watatu wajinyime chakula tu. Enough kwa madharau. Enough kwa kuonewa. Enough kwa watu kudharau Mungu wetu. Enough kwa watu kudharau my anointing. Siku tatu. Waje chakula kae sasa. Yehoshafati sasa Mungu akashuka kwa nabii, akamwambia sasa shukeni mwende mkakutana na wao.
Kuna watu ambao watajua kwamba Mungu ishi ndani yako. Kuna watu ambao watatambua Mungu anaishi ndani yako kwa zile baraka ambao utaona tu. Kwa yale Mungu atakutendea, kuna watu watajua kwamba Mungu anaishi ndani yako. Hiyo ndio mimi nakudhihirishia leo, anakuthibitishia leo. Ndio ona Mungu alisema hapa saumu ya mwezi wa 7 wa 10 kutakuwa, naona shetani anajaribu kuinua vita. Anajaribu kuleta vitu ambavyo hazieleweki. Lakini naye anajua hajui. Kama naombanga Mungu hapa na anaponya, naomba Mungu hapa anatendea mtu. Na siku yake Yesu akasema namna hii haiwezi toka bila kufunga na kuomba. Ha? Nilikuwa nawaza sana vile sasa alikuja hapa katikati akani challenge hapa. Hayo neno limekaa likinisumbua sana by the way. Eh? Sasa mshirika wangu tu amekuja hapa akanichallenge akamwambia sasa nifanye aje? Anambia sasa pasa, angalia. Wewe unasaidia watu, ukianza kusaidia mtu unajitoa na moyo wako wote. Unasaidia watu, unaombea, wanabarikiwa, wanaishi vizuri na hawatajali madhabahu tena. Sasa mimi nakuadvise, nikamwambia ni advice nisikie. Sasa ile utafanya kwa hii roho acha. Nikamwambia sasa nitaacha hii roho aje? Mimi niliitwa hivyo. Na mimi nikiamua kusaidia mtu wangu natoa roho yangu yote. Sasa kuna watu wanakula vizuri kwa sababu ya mikono yangu nimepitisha kwao. Kuna watu sasa wanaishi maisha kubwa. Kuna watu wako na ng'ambo sasa hii wapitia katika mikono yangu. Kuna watu ambao wanaishi maisha mazuri. Nikamwambia sasa nifanye aje? Nitafanya aje? Mimi nikitoa mtu, nikiamua kusaidia mtu, nikiamua kukuombea, nikiamua nitatoa roho yangu yote. Na nikasema vile uanga natoa demons hapa ati si tu ati nionyeshe ujuzi ama nionyeshe vile niko na mamlaka. No. Mimi nafanya hii nikifanyia Yesu kazi. Sikwangi na kuonyesha. Na nikamwambia sasa mimi najua hii ni nzuri umeniambia, nimependa, lakini najua hiyo nitafanyaje? Itabidi niendelee. Maana nikiacha hiyo basi na mimi Mungu atareduce maisha yangu iende chini. Na hiyo ndio sasa nitafanyaje? Lakini itabidi niona shetani ananiulizanga hapa, wewe ni kwa nini unaingilia shughuli zako? Sasa hizo ndio shughuli hizo sasa zinamsumbuanga hiyo shetani. Ndio mimi nitabaki na nilikuwa disappointed. Kwa maana either nitakuja hapo upate gari, upate vitu na baadaye utoroke. Ama nikwambie upate pesa, uanze kuona mimi ni unikalie vitu kama hizo, upate pesa uanze kama nikubembeleze, nikupigie simu, kwambie sasa haki si ukuje. No. Eh? Mafuta ambayo nimepewa na Mungu basi ni mafuta ambayo iko hivyo. Na Karo unanijua, nikianza kukusaidia na kusaidia mpaka mwisho, mpaka nitatumia time yangu nikushikie laini, nifanye kila kitu. Lakini wewe na wewe usione kama nafanya hivi nikumbembeleze. Nafanyia Yesu kazi. Na kwanga nafanyia Mungu, siwangi nafanyia mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia asante, lakini hakuna jingine. Itabidi. Sasa nikawa nikizungusha kichwa hiyo neno, nikasikia hiyo neno limeingia, ni sawa. Mungu akaniambia ni sawa. Watu wanakudisappoint. Watu watakuwa break. Lakini angalia wale mapasta wamekuzunguka. Yale maisha unaishi na waangalie maisha yao. Kaambia Mungu nimesikia. Yes. Kuna pasta najua kuna kanisa wako na watu 200 hii Embakasi. Lakini wanaishi maisha ya kuhangaika na kusumbuka. Nikaona ile maisha Mungu amenipatia naishi. Naishi kama pasta kuna washirika 200. Na ni kanisa watu 15. Lakini Mungu amenipatia maisha ambao naishi maisha ambao ni kama niko na kanisa iko na watu 300. Nitakusaidia, nitapiga mapepo, nitapiga mashetani, unisaidie, unisaidie, nitakukomboa kwa jina la Yesu Kristo. Wewe jua hivyo. Mimi siko hapo, nitakukomboa tu. Utabaki ukinihurumia baadaye.
Na kule mbinguni thawabu inatoshana hivi. Nikiinama hivi Mungu anaitika. Nikikuagi hivi tu napona. Nikifanya hivi tu napokea baraka. Kuna familia sasa hii wanakaa na amani kwa sababu ya maombi yangu. Kuna watu sasa hii wanaendesha magari makubwa kwa sababu ya mikono yangu. Wengine wanakaa maestate, wengine wanakula vizuri, wengine wanapata kazi ng'ambo. Wengine wako kwa ndoa sahihi, wengine wamepata amani sahihi kwa sababu ya maombi yangu. Na mimi siangalii hiyo. Hizo disappointments nimekula nikameza. Bwana asifiwe sana. Labda utanihurumia, lakini uelewe kitu moja, nimeitwa hivyo na hakuna vile naweza change. Maana nikichange nitabakisha pepo ndani yako. Nitabakisha magonjwa ndani yako. Nitakuacha ukihangaika. So mi ningeomba hiyo roho tu iendelee tu. Na Mungu akanipa neema. Hapa tena tuliongea usiku aje. Nikakwambia wanadamu hawana wema, hata ufanye nini, hata upige magoti aje. Siku ile utawakosea tu kitu kidogo, wataona huo baya, wasahau na hii mambo yote umefanya zaidi ya mambo 50. Ndio saa ingine nakuanga mkali mimi. Maana nitakuletea Mungu, nitakuletea hii power, nitakuletea anointing, maana imelipiwa gharama ya miaka kama 7 hivi. Bwana Kitheka. Siku 3 one on one na Mungu. Naomba nimsikie tu nyuma yangu. Kama vile Musa alimsikia akipita. Hata kama sitamuona, nataka nisikie akipita, nisikie amepita. Taitisha ile anointing ya 2010. Nitasikia tu akipita na atanipa direction. Utamuomba naye atasikia. Utamuomba naye atajibu. Utamuomba naye atakujibu maombi yako. Basi Yehoshafati akaona hapa hapana. No. Kuna watu wako na tabia mbaya sana by the way. Wamekuja ukasaidika, umepata Mungu na baadaye unageuka unaanza kufight hiyo madhabahu. Na hiyo madhabahu ndio ilikuletea baraka, ndio ilikuponya, ndio ilikupea kila kitu. Waheshimuni wale ambao wanaongoza, maana wanakesha usiku na mchana kwa sababu yenu. Huwa naamshwa saa 8. Shetani anaweza ninyima usiku tu. Saa ile nimechoka tu, basi wanaingia. Kwanza ile siku watu walipona hapa. Walikuja ni Tuesday. Ile siku nilikuwa naponya watu hapa, Yesu anaponya na watu wanapona. Hata hawakunipea nafasi ya nilale hiyo siku. Na nikajua, oh, nilichokoza magonjwa yenu, ndio maana mmenikujia. Na walikuja wakiwa strong sana. Nikaamka. Mungu akaanza kunionyesha wale ambao wako dhaifu. Nikaonyesha ule ako dhaifu, ule ako dhaifu. Nikaanza kutaja majina ya washirika wangu hawa. Tutajua beach na mbivu kutoka Monday. Wewe kama uko na vita na pasa yako, anza kuacha mapema. Nasikia anga si nzuri. Tazama jinsi wanavyotulipa wakija kututupa toka miliki yako ulioturidhishia. Bwana Mungu wetu, je, hutahukumu? Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii wanaotukujia juu yetu, wala hatujui tufanyaje, lakini macho yetu yanatazama kwako. Matthew 13:25. Sasa tunaanza ibada sasa. Hiyo ilikuwa ni muktasari. Ambia mwenzako muktasari. Nasikia niko na vita na shetani, nasikia kupiga mapepo, nasikia kupiga maroho. Nasikia tu kugonga huyo adui akuondokee tu. Inasema nini?
Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano.
Lakini watu walipolala, ila ndo mendie makoma. Wakati watu walienda wakalala asubuhi, ukienda kwa ofisi ukapata mtu mwingine amekuja hapo, amekuletea masingizio. Wakati ulienda kulala, hapo ndipo adui naye akaamka, maana nani hapa? Ukapata kule maadui wameinuka. Wakati ulilala, uliamka asubuhi, mambo ikawa ni tofauti, ukaamka watoto ni wagonjwa. Wakati ulilala tu, Asubuhi ikawa ni kilio na ikawa ni mambo mengine ambao hujui imetoka wapi. Kumbe usiku alienda kwa mganga, wakakuita kwa kioo. Eh? Nasema nini?
Lakini watu walipolala, akaja adui yake, akapanda magugu.
Akaja nani?
Akaja adui yake, akapanda magugu katikati ya ngano.
Akakuja kupanda chuki na fitina na masengenyo na kukosa pesa na kuhangaika wakati watu walilala. Eh? Wakati roho imepumzika tu, adui akaja. Akakuja akaweka vitu zingine ambazo hazieleweki. Akakuja akaweka mambo mengine ambayo hujui. Wale wao leo usiku na waena waizi wanaiba usiku. Hebu nasema hivyo. Na wanyang'anyi wananyang'anyanga usiku na wachawi wananongononga usiku. Adui akaja. Ve mundu kwa masivitali tu kana avika Tuesday. Just nitumie maombi yako tu. Mwenye anakucause pain, hiyo pain itamrudia. Mwenye anafanya mzaha, hiyo mzaha itamrudia. Mwenye anakufanya ukae goja. Twende kazi. Tunaenda mpaka 30.
Baadaye.
Baadaye
majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu.
Baadaye majani yalipozaa, ikaonekana na mambo ingine hujui imetoka wapi. Wewe unaanza vizuri, yeah? Magugu ni enemy. Yeah? Wewe umeanza vizuri, mtu mwingine anakuja na kuwekea kitu ingine hapo ili haribu kile ambao ulipanda. Naelewa imeandikwa vizuri. Wewe ulienda ukaanzisha biashara, mtu mwingine akakuja akaingia nyuma yako haribu hiyo biashara. Hiyo ndio inaitwa magugu. Wakati unalala, watu wengine wanakaa kushauriana vile watakuzima, vile wataharibu kazi yako na vile mambo itaharibika. Halo, naelewa? Magugu ni kile iko katikati yako. Maana wakati unalala, adui ndiye alikuja. Na habari ya kupanda ni kile umeinvest, ni amani yako, ni maisha yako, ni masomo yako ya watoto, ni maisha yako na ni ofisi yako. Adui alikuja akaingia. Akapanda madawa kwa biashara. Akaweka chuki kati yako na mzee. Akaweka chuki kati yako na your boss. Nyakati imesema aje? 17. Kesho shukeni. Na kesho nashuka. Kiroho. Nitabeba msumeno, nitabeba silaha za Mungu. Nashuka. Na inaanza leo saa 9. Twende.
Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako?
Aje? Bwana, Ndwatũnenga ngoo nzeo na ya mũuo, au tukupatia roho ya amani na roho ya furaha, au tukupatia maisha mazuri? Hatukuanza hii kazi vizuri, hatukuanza maisha yetu vizuri, hatukuanza, kila kitu ilianza vizuri. Twende kazi. Alafu twende, twende. Tasoma yangu. Umefika hapo? Verse 20, 20 ngapi? 27. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, "Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepataje wapi basi magugu?" Endelea hapo 28.
Akawaambia, Adui ndiye aliyetenda hivi.
Aje? Sikiza. Adui ndiye aliyetenda hivi, Bwana Kitheka.
Adui ndiye alikuja na akapanda hii. Kwa nyumba yako kuna mtu anafanya mkosane, leo ni leo. Kwa kazi yako kuna mtu anafanya mkosane, leo ni leo. Maana adui ndiye alikuja tulipolala akafanya. Tuendelee kabisa.
Watumwa wakamwambia, Basi wataka twende kuyasanya?
Aje? Basi
Akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo.
la, Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno. Yaani Yesu hakuangi na haraka kukudestroy. Yeah? Mama yangu alikuwa ananiambia ngolekelie mwithe wangiende ila ngwiza kuuponza wewe loka kwa vonza. Yaani nilikuwa nikimkosea nikimkosea. Sasa niambia mimi nimekuachia mkia tu. Kanyanga vizuri. Lakini siku nitaifanya hivi tu utaanguka Machakos. Unaona? Yesu hakuangi na haraka. Alijua tu adui alikuja kupanda. Lakini hao wakataka kutoa bado ikiwa bichi. Kaambia ngojea. Ngojea kwanza ngano ikue. Ngojea kwanza waende wafike mwisho. Ngojea kwanza utafute ile jini mkubwa. Ngojea kwanza ndio weke misingi vizuri. Ngojea vizuri ndio uende hospitali waambiwe ugonjwa huu sasa mimi sijui utafanya nini mpaka uende operation. Wende Mungu amengojea atafanya kazi sahihi. Lakini amengojea amengojea sasa mpaka uive vizuri sasa. Ndio sasa akuje kufanya kazi yake sasa. Yesu akamwambia msiwe na haraka. Ngojeni muone. Ngojeni ngano ikue vizuri. Alafu akasema aje?
Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno. Na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu.
Yakusanyeni kwanza magugu. Pepeteni kwanza magugu ya maadui. Alafu baadaye
myafunge matita matita mkayachome.
Muyafunge, yani shikaneni mikono mwende kuzimu.
Bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu. Mfano wa punje ya
Chochote ambacho kimeharibiwa na adui, chochote kimewekwa ndani ya mwili wako, hakitamaliza mwili wako kwa jina la Yesu Kristo. Kitatengwa kando na mwili wako ukuwe mzima by fire by power. Chochote kimeingia kwa mwili wako, Yesu anasema usiwe na haraka. Wewe ngoja ngoja kidogo uone kazi inakuja. Mungu anakuja kuondoa hii, iteketezwe na moto na hata baki hata moja. Yeah. Kuna haraka. Maana adui alikuja kupanda kisiri. Na wakitaka kung'oa, Yesu akamwambia ngojeni kwanza ngano ikue. Mtavuna ngano kwanza, pesa zenu hazitaafektiwa na maadui. Kazi yenu itaafektiwa na maadui. Ngojeni pale mwisho wa mwezi ndio Mungu aondoe hawa wanaosumbua kazini na nyinyi mubaki. Ngojeni kidogo, wafanye kazi zao. Mungu atakuja kutoa hizi mbaya mbaya na abakishe mbegu ambao ni nzuri. Ulipanda mbegu nzuri, ukapanda mbegu nzuri katika maisha yako, adui ulipolala kapanda magugu. Niko na revenge na shetani kama hamjui. Mbia mwenzako liona liwe. Luke 1:71 to 74. Nenda haraka haraka. Nataka kuachilia fire. Luke 1:71 to 74. Nasema nini?
Tuokolewe na adui zetu.
Tuokolewe na nani?
Na adui zetu. Na mikononi mwao wote wanaotuchukia.
Na mikononi mwao wanaofanya nini? Wanaotuchukia.
Ili kuwatendea rehema baba zetu na kulikumbuka agano lake takatifu.
Uwapo uliomwapia Ibrahim baba yetu,
ya kwamba atatujalia sisi tuokoke mikononi mwa adui zetu na kumwabudu pasipo hofu.
Naona aje? Tuokoke katika maadui zetu na tumwabudu Mungu pasipo hofu. Yaani Mungu anataka kusudi lake ni ya kwamba uokoke katika mikono ya enemy zako, ili unapoabudu Mungu sasa umuthaithe utokia kindu. Uabudu Mungu bila kusikia chochote katika mwili wako, uabudu Mungu bila kusikia chochote ambacho kinakusumbua. Hivyo ndio Mungu anasema.
Yaani waabudu Mungu Peter pasipokuwa na hofu yoyote katika maisha yako. Waabudu Mungu bila kufikiria kesho ni Monday, naenda kuingia kwa ile ofisi na vile nimeacha kuwa kunawaka moto. Waabudu Mungu ukienda kwa nyumba, baba hutafikiria nitakula nini, nitalipa nyumba na nini. Yaani waabudu Mungu pasipo hofu ya kwamba sasa next month naambiwa naenda nikafanya operation. Maana adui atafanya ukose, yani ukuwe na hofu ya maisha. Maana kile ambao utapanga kufanya utakuwa unafikiria kwamba sasa na maadui ndio wengi nitafanya nini? Bwana Yesu atakupigania siku ya leo, na hakuna mmoja atabaki katika maisha yako. Atakuondolea kikwazo kwa biashara, akuondolee kikwazo katika ndoa, akuondolee kikwazo yote ambaye inakukwaza, na maadui wako waende kuzimba epamba efaya. Kinakwambia tu kweli. Hiyo makofi ni ya wapi sasa? Eh? Naenda kabisa, maliza. Mesha. Yaani waabudu Mungu pasipo na hofu. Akuondolee. Enemy ni ugonjwa, nimekuambia ni ugonjwa, ni maskini, kuhangaika tu na hiyo mateso yote. Acts 13. Sasa hii ni hukumu. Twenda haraka haraka. Nataka kufanya kazi. Matendo ya Mitume inasema nini hapo? Chapter 13 verses 8.
Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao, akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani.
Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho,
akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote.
Ewe mwenye kujaa, yule liwali alikuwa ni mtu mkubwa, lakini kuna mganga alikuwa amemshika mkono hivi, asiajiri watu, asaidie watu wa kijiji, asipeane tenda, asipeane maisha mazuri. Liwali sasa alikuwa amekamatwa na yule Elima ambaye ni mchawi. Wakati hao anakuja anasema, lakini nani?
Akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote,
Ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Satani, adui wa haki yote.
mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote,
Hiyo ni mchawi anaitwa hivyo sasa.
Huachi kuzipotoa njia za Bwana.
Yaani mchawi ni adui wa haki yote, ni mwana wa Ibilisi, mwana wa Shetani. Huachi kuzipotoa njia za Mungu. Twende kazi.
Basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako, nawe utakuwa kipofu, usione jua kwa muda.
Basi
Mara kiwi kikamwangukia na giza, akazunguka zunguka na kumtafuta mtu wa kumshika mkono na kumuongoza. Ndipo yule liwali alipoyaona yaliyotendeka, akaamini, akiyastaajabia mafundisho ya Bwana. Paulo na Barnaba wakiwa
Wale ambao wali cause pain, wale ambao walikamata maisha yako, wale ambao walienda kwa mganga wakasema hivi na hivi, wakahold destiny connector wako, wakashika wafanyabiashara wako, wakashika watu ambao wakupee kazi. Mi nakwambia moto itashuka sasa mahali walipo, kwa jina la Yesu Kristo. Nakwambia watapigwa na butwaa na fire, maana lazima huyo mtu aachiliwe, lazima aachiliwe akupee kilicho chako. Ya huyu jamaa alikuwa ni jamaa mkubwa, anaweza somesha watoto, lakini yule Elima alikuwa amemshika hivi asiweze kusaidia wengine. Nataka muelewe na maandiko vizuri, na hii ni New Testament. Ewe mwenye kujaa ila, mwana wa shetani, adui wa haki yote, huachi kuzipotoa njia za Mungu. Hivyo ndio maandiko yanasema. Kwani tu ikala ndamu mwanga iwongeleke. La hasha. Ona vile uchumi iko na unaanza kukaa hapa na ukae kiroho, unataka ukae kimwili. Mimi nakula kiroho, navaa kiroho, natembea kiroho, nakula kiroho, pesa ni ya kiroho, viti ni za kiroho, TV ni ya kiroho, jiko ni ya kiroho, gas cooker ni ya kiroho, mavazi ni ya kiroho. Maana nilitoa pepo nikapata hiyo, nikatoa ingine nikapata hii, nikatoa ingine unataka nifanye aje? Niache? Siwezi acha. Vitu zangu zote ni mapepo nilitoa. Nikazipata. Chakula ninakulanga ni za nikanza, magonjwa nimepona ndio nikule. Sikuenda kufanya kazi.